Kama kuna mtu ambaye anahisi amepoteza rafiki hapa Kenya ni Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka ndiye alikuwa rafiki wa karibu wa Agwambo kutoka 2013 walipounda CORD wakiwa pamoja na wakawa rafiki wa chanda na pete. Tukaona wakienda maandamano ile ya Isaac Hassan must go wakiwa tu pamoja. Marafiki wengine wakakimbia, lakini Kalonzo akasimama na Raila. 2017 ikafika, wakakuja ile coalition ya NASA. Kalonzo bado akaamua kumuunga Raila mkono kwa sababu alikuwa rafiki yake na akasimama na yeye. Hiyo election ikakuwa nullified na bado Kalonzo akakuwa pamoja na Raila. Tukaona maandamano mingi, lakini Kalonzo alistick mahali Raila alikuwa. 2022 Kalonzo hata bila kupewa ile running mate akasema Raila tosha kwa mara ya tatu. Akasema Raila tosha kwa mara ya tatu. Kweli Kalonzo is a true soldier wa Raila Odinga. Kalonzo alikuwa loyal sana kwa Raila Odinga. Tuliona pia walienda maandamano, ile maandamano walienda ya cost of living na Raila, wakiweka sufuria kwa kichwa, hata karibu wauliwe, gari zao zikapigwa risasi, lakini Kalonzo akastick na Raila Odinga. Hao ni marafiki wa kufa kupona. Ndio maana Kalonzo amesema anarudi Kenya kutoka UK aomboleze Raila.
This goes to Stephen Kalonzo Musyoka. Stephen Kalonzo, ulikuwa kwa matanga ya Raila Odinga jana. You saw the kind of behavior. Actually, you were there pale Nyayo Stadium, ukaona venye humiliation ilifanyika kwako. Ukupatiwa opportunity wewe na Martha Karua kuongea despite the fact that you were Odinga's running mate 2013 and 2017. Martha Karua was a running mate for Raila Odinga 2022. You sacrificed for Odinga, but the planners of this event never gave you the opportunity to explain your story with Raila Odinga. If people like his leaders of majority, akina Cheruiyot, akina Junet, were given opportunity, akina Millie Odhiambo were given opportunities to speak, and you sacrificed for Raila to a point you left your ambition and you want to be number two to Raila Odinga as a running mate, you could have been given the opportunity actually to say your side of the story or your relationship with Raila Odinga. Now it has happened, that's a past tense. God has given the immediate opportunity on Monday, Mashujaa Day. Itafanyika kwenye nyumbani pale Kitui. I know obvious you'll be given the opportunity to just give your speech. Make sure when you are there, you give your side of the story. Take time. Give the story about you and Raila Odinga, what you were supposed to speak pale jana Bondo. Now speak it in Kitui. That is God's favor. He has given you the opportunity. Welcome your fellow opposition leaders, akina Matiang'i, akina Kalonzo Musyoka, akina Gachagua. Tell Gachagua to attend that function. Why fear? Then you'll get good reception, you'll get attraction from people. Maybe one time chance will come out because the people from your region felt humiliated. Then itangaza Raila Odinga kama shujaa. Now campaign starts there. Tangaza Raila Odinga kama shujaa. Nimekuambia Kalonzo, don't fail. Take opportunity, take advantage of this Mashujaa Day in your region and call up the entire opposition team, United Opposition. You give them opportunity to speak the side of their relationship with Raila Odinga. Call Matiang'i, call Martha Karua, call Natembeya, everybody, once you'll be given the opportunity.
One time. Yes, leo kuna huyu kijana anaitwa Cherugui. Amesema Kalonzo is a coward of the century for skipping the Mashujaa Day national celebration, which was unpatriotic to the country, yet all Ukambani are attending in mammoth crowd. It's true. Kalonzo ni muoga sana. Unajua ni muoga kwa nini? Kalonzo kitu ya kwanza aliogopa kwenda kusikiza uongo ya Kasongo. Because alikuwa anajua hata akienda pale ile kitu yote itasema pale haitatimia ama namna gani? Na huyo muoga anaitwa Kalonzo ndio tunataka, sababu yule shujaa mwenye tumeona mwenye hana uoga, kazi yake ni gani? Si ni kupigisha watu mawani regeu, si ni kuibia watu pesa ya SHA na hiyo ushujaa yake, si ndio? Si ni kuwa abduct vijana huku. So mnataka shujaa wa kuabduct ama muoga mwenye atatimiza matakwa ya katiba ya Kenya? Mnataka nani?
Si heri muoga?
Heri muoga.
Mnataka ule shujaa wa kupigisha watu one leg ama mnataka ule muoga anaheshimu katiba ya Kenya? Mnataka nani?
Muoga.
Mnataka ule shujaa wa kudanganya Wakenya ati Kenya itakuwa Singapore na saa hiyo anapora kila kitu, ama yule muoga mwenye ataheshimu katiba ya Kenya? Mnataka nani?
Kalonzo.
Mnataka yule shujaa wa kuibia watu mali ya SHA na kuibia watu wagonjwa wanaenda hospitali wanakosa dawa, ama mnataka yule muoga mwenye anaheshimu katiba ya Kenya? Mnataka nani?
Kalonzo.
So ni one term ama sio one term?
One term.
One term ama sio one term?
One term.
Hata William Ruto na Chelugui waite Kalonzo Musyoka muoga, kuna kitu atabadilisha?
Hakuna.
Si ni one term?
One term.
Si ni one term?
One term.
Exactly. Hiyo haibadiliki.
Hata mimi niko na kitu moja.
Senator Cherargei, tunakuambia namna hii, achana na stori ya Kalonzo. Kalonzo achana naye. Ha? Wewe rudi huko kwenu huko huko Rift Valley, enda ukaongelee akina Gideon Moi, akina Ruto, lakini huku Ukambani tunasikizanga Kalonzo, na Kalonzo ndo msemaji wa Wakamba. Hao watu wengine mumewapea pesa hapo ati hakuja wa divide Wakamba. No, this time round you will not be able to divide Kamba and Gikuyu. No way. Na vomitwe ng'ang'u. Na uzuyo musemo wito na mkae mkijua twi ngya ng'endu. Maskini jeuri. Wakamba wanasemanga hivyo. Na ndio soto vya bantu. Unasema unakuja kumaliza umaskini Ukambani. Tunakwambia kama unataka kumaliza umaskini Ukambani, wewe leta mvua Ukambani ndo tukutambue unataka kumaliza. Au unatuona tu, sisi si mafala. Sisi si mafala. Na urithi yetu kama Wakamba ni masomo.